Alikuwa akichota busara nyingi kwake, hasa katika safu nzima hii ama katika wakati huu wa uongozi wake. Lakini bila shaka hivi sasa moja kati ya jambo ambalo alilizungumza ni kuendeleza pale ambapo ama yale yote aliyoelekezwa na marehemu Alhaj Ali Hassan Mwinyi, lakini pia kutekeleza kwa vitendo kama vile ambavyo yeye mwenyewe aliweza kuyatekeleza mambo makubwa hapa Tanzania, na hadi hivi leo kutambulika kwa jina moja tu la Mzee Ruksa, na hii ni kutokana na kile ambacho amekifanya kuiondosha Tanzania katika mtikisiko wa kiuchumi, lakini kuifanya ni nchi ambayo hadi hivi sasa uchumi wake unaendelea kukua siku hadi siku. Lakini pia Dr. Alhaji Ali Hassan Mwinyi, moja kati ya historia yake kubwa ambayo haitasahaulika ni baba wa demokrasia. Katika utawala wake ndio swala zima mfumo mzima huu wa vyama vingi ulipoanzia hapa nchini Tanzania. Hilo ambalo naliona hivi sasa ndio gari maalum ambalo limebeba mwili wa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi na Jeshi la Wananchi Tanzania likiendelea kuweza kutoa heshima zao za mwisho ama kuandaa ule utaratibu wa kuweza kushusha mwili huo na kupeleka kwenye eneo linalohusika kusudi basi kwa ajili ya kupumzisha, kama ambavyo najionea hivi sasa taratibu zikiwa zinaendelea. Katika matangazo haya, mtazamaji wa ZBC na TBC, kama nilivyokuambia, baadaye nitaweza kuungana na wenzangu ambao wapo karibu kabisa na eneo la kaburi na viongozi wakuu kwa ajili ya kupata kutujuza kile ambacho kitaendelea kule. Nikukumbushe kwamba Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi amefariki dunia Februari 29 mwaka huu 2024 saa 11:30 jioni katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu. Rais Samia Suluhu Hassan ndo ambaye ametangaza msiba huo, ambapo amesema Mzee Mwinyi ambaye alikuwa rais kuanzia mwaka 1985 hadi 1999 amekuwa akipatia matibabu tangu Novemba 2023 London, Uingereza, na baadaye kurejea nchini na kuendelea na matibabu jijini Dar es Salaam. Hiyo ni kwa kifupi tu na kile ambacho kilitokea Februari 29. Makamanda hawa kikosi cha JWTZ ndio hao wameunyanyua ama wameubeba mwili huo taratibu kabisa mabegani, ukiongozwa na picha ya hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi, taratibu basi kuelekea katika eneo maalum ambalo limeandaliwa na hapo kuweza kupisha taratibu za serikali na za kidini kuchukua nafasi.
Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi mbalimbali wa kitaifa mliopo, viongozi wa kimataifa, waheshimiwa waombolezaji, mabibi na mabwana. Mwili wa mpendwa wetu Alhaj Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa unawasili eneo hili. Inaombwa tafadhali tusimame. Inakumbushwa kwa maafisa na askari waliovaa sare watasalute pindi jeneza lililobeba mwili wa marehemu litakapowasili. Asanteni.
Haya ni wanajeshi hao wa Jeshi la Wananchi Tanzania wakiendelea kutoa heshima zao kwa mwili huo wa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi, huku taratibu basi wakijiandaa kusogeza katika eneo lake maalum. Na hapa kutoka kuna heshima mbalimbali zitachukua nafasi katika eneo hili la Mangapwani, eneo ambalo tunatarajia kupumzisha mwili huu.
Inakumbushwa wakati wote gwaride litakapokuwa linatoa salamu ya heshima, maafisa na askari waliovaa sare watasaliuti. Asante.
Haya, taratibu unaendelea kama ambavyo nilivyokuwa nikikujuza na wewe mwenyewe ukijionea kwenye televisheni yako.